Naam, karibu tena kwa awamu nyingine ambapo tunazidi kufahamishana kuhusiana na Elewa Sheria ili kuweza kufahamu sheria za hili taifa na hata za ulimwenguni kamili ili uweze kujua. Leo hii tukikita kambi katika masuala ya wasia, lakini kabla sijauliza swali langu niweze kumpata Wilson Omandi akiwa eneo la Nyamira. Wakili, tupokee simu moja kutoka eneo la Nyamira ambaye anataka kuuliza swali lake. Bwana Wilson, habari ya leo? Wilson, habari ya leo?
Tuko salama bwana, hata tuko na mvua ndio inaendelea kunyesha hapa Nyamira.
Naam.
Lakini nawapata vizuri sana, hata tumefurahia sana kuona huyu wakili wetu mashuhuri Danson Omari muulize swali ambayo ilikuwa inanisumbua sana.
Naam, unaweza kumuuliza na kusikiza.
Asante sana bwana wakili Danson Omari. Sasa niko na swali ambayo linanisumbua sana kuhusiana na wosia. Wakati huu tuko na majumba mengi sana, mashamba yetu katika hapa sehemu za Kisii ama hasa katika Nyamira yamekuwa madogo sana, lakini siku hizi watu huwa wanajenga kuelekea magorofa. Na ikiwa kama sasa ulikuwa mmoja alikuwa amepatiwa ya kwamba mtoto wa yule ambaye amejenga ghorofa ya kwamba yeye ndiye atachukua hilo jengo, na sasa wakati huu mashamba yamekuwa hapa, hawana mahali pa kuenda kujenga, lakini majumba yamekuwa hapa wengi. Sasa yule ambaye alikuwa amepatiwa hiyo jumba kama anaweza kulirithi, ako na uwezo wa kufukuza wengine ama wanaweza tu kuwa huko kama jumba la watu wote. Tafadhali ikiwezekana unisaidie hapo, kwa sababu hiyo tuko nayo hapa hapa katika sehemu za Borabu hapa mahali nazungumza kutoka.
Naam, shukran sana Wilson Omondi. Na Job Kamau, habari ya leo ndugu yangu? Job Kamau, sijui unanipata?
Nakupata.
Naam, unaweza kumuuliza wakili swali lako.
Swali langu ilikuwa ni je. Halo.
Yes, nakupata vizuri Job.
Mimi nasema baba yako alikuwa na bibi na 1972 wakawachana, halafu huyo bibi akaenda na akaolewa mahali ingine, lakini kwa boma ya baba akawacha mtoto mmoja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa baadaye wakati yeye alienda, huyo bibi alienda akaolewa mahali ingine, huyu kijana mwenye alibaki akanenepa na akakuwa mkubwa, akarudi akawa alikuwa anapiga baba.
Mhm. Mhm.
Sasa baba aliandika wosia kwa karatasi ya gazeti ya nini ya kitabu X-ray.
Mhm.
Alafu baadaye akasema yeye shamba yake ni ya watoto ya yule mama mkubwa, na huyu kijana asije akakanyaga hiyo shamba.
Mhm.
Alafu baba baadaye kama miaka 15 hivi akafariki.
Mhm.
Sasa nilikuwa nauliza hiyo wosia ambaye aliandika kwa karatasi inaweza kuwa na umuhimu wowote?
Sawa Job, wakili atalijibu swala hilo. Naam, ni tuweze kuzungumza na wakili sasa hivi. Tuanze na hili swala la mwisho kabisa tumeweza kulizungumzia. Limeweza kuandikwa tu kwenye karatasi wasia kwamba hili shamba langu ambalo ninalo lisipewe huu mtoto ambaye alikuwa akinipiga. Masuala ambayo umeyazungumzia hapa, amekuwa akinipiga, akinidhulumu. Je, ile karatasi kwanza inaruhusiwa, inaweza tambuliwa kama wasia na hauna mashahidi labda, maanake hakutaja kuhusu mashahidi.
Jambo la kwanza, asante sana Wilson. Sio Wilson, jamaa moja huyo ambaye ni Kamau ameuliza swali mzuri. Wasia yaweza andikwa na kama haijapingwa itakubalika. Waweza iandika kwenye karatasi yoyote, lakini lazima kuwe na washahidi. Iwapo jamaa ameandika ule wosia na alafu hamna mashahidi, basi ikienda kotini itakuwa ni shida sana, sababu ashakufa, vidole vyake haviko, hakuna mtu mwenye kusimama na kusema kwamba nilimwona akiandika hili. Kwa hivyo itakuwa ni shida sana, lile litakuwa ni karatasi la kutupwa. Lazima kuwe na washahidi, na tutakapoangazia ile ambayo inaitwa oral, kuna wasia wa mdomo, mtu anaoupeana bila kuandika. Tutauangazia muda sio mrefu kutoka sasa. Alafu samahani Suleiman, kuna jamaa kutoka kwetu Nyamira kule Borabu ameuliza swali Wajua wengi hawajui kwamba mimi natoka Nyamira. Hebu swali lake sikulipata, huenda akanizuia nisiende nyumbani kama sitajibu.
Amezungumzia mijengo na sasa hivi kunaonekana kwamba ardhi inazidi kupungua. Je, yule ambaye amekabidhiwa lile jengo anaweza kuwatimua hawa ndugu zake wote akabaki na jengo lile ambalo amepewa yeye na baba kwenye wasia?
Zamani ilikuwa kwamba mtu anapopeana wosia haikuwa lazima apeane watu wote. Katiba tulionayo, na nimesema kipengele kile kinachoulizwa, je, ile jengo unalopeana umepeana na wengine watoto wako? Lazima utawapea. Kama hutakuwa umewapea na umejifanya wewe kwa wale watoto 50 wa Danstan Omari umewapa 49 ama umempa mmoja yale majengo kule Borabu ama kule North Mugirango bila kuwapa watoto wengine, wale watoto wengine watarudi kotini na kupinga ile na kusema mimi sikupewa kinachoitwa reasonable provision, na ile will itatupiliwa mbali. Lazima will iwe ni will yenye haki na usawa na equality na zile tunaita tenets of good governance. Huwezi acha watoto wako na kusema kwamba wewe hujali. Kwa hivyo hakuna will kama imekiuka sheria itasimama, itapigwa nje.
Na tuangazie masuala mawili ambayo labda pia ndio tutakuwa naenda kutumalizia kipindi. Kuna swala la umezungumzia will ya maneno ambayo ni hiyo wasia ya maneno. Je, inakubalika? Kuna wengine wanatengeneza wanajirekodi tu kwenye simu zao alafu wanazituma kwenye mawakili wao, wengine wanatengeza video na wengine wanasema tu kwa maneno watu wakiwasikia. Alafu pia je, kuna kiwango ambacho unahitajika kuwa nacho ndio uandike wasia wako, ama kama hata kama nina shilingi 10 yangu mimi naweza kuiweka na kuku wangu mmoja niseme kwamba huyu na kuandikia wewe wakili peke yake?
Basi maswala mawili. Swala la kwanza, will ya mdomo, oral will, lazima kuwe na washahidi. Ndio maana mtu anapofariki anaita watoto wake wote kwenye kitanda cha kifo nyumbani ama hospitalini, anawaambia wote wakisikia, mimi nitakaponenda safari ya ahera, wewe utapata hiki, wewe utapata kile, wewe utapata kile. Wote wanasikia. Kilicho muhimu, lazima kuwe na washahidi. Pili, lazima ule jamaa fariki kabla ya kumalizika siku 90, miezi 3. Huwezi sema leo saizi mimi niko KTN News niseme hii miwani yangu ama nywele yangu mimi nitakapokufa nimemwachia Suleiman, niende miaka 20 alafu nikuje kufa baada ya miaka 20. Hakuna will pale. Utakapopeana will lazima ufariki kabla ya siku 90 kumalizika. Tatu, je, kuna kima cha mali ulichonacho ndio uweze kufikia threshold ya kuandika will? Hakuna. Wewe unaweza andika will yako ukiwa na shilingi zako 3,000. Wewe unaweza andika will yako ukiwa na kuku wako, ule kuku wa kutaga mayai. Wewe waweza kuwa wewe kwenye ni kule Kisumu ukaandika will yako, kuna dagaa zile samaki omena zako mbili, ukaachia wakili Omari, ukasema kwamba wakili Omari napenda vile anachambua sheria, basi nimemwachia dagaa zangu mbili. Kwa hivyo huwezi, hakuna mtu atakuzuia eti kwa sababu wewe hujakuwa milionea ama hujakuwa bilionea ukaandika will. Wewe una haki ya kuandika will yako hata kama ni will ya kusema kwamba mimi kile kiatu changu kile akala nitamwachia nani.
Kuna hili swala tumeona kwamba tumepigia sana upato kwamba na kuachia mazuri na kuachia shamba na kuachia ng'ombe wa maziwa, kuku, dagaa. Je, naweza sema madeni yangu haya yatalipwa na wakili huyu mwanangu wa kwanza, na hii deni langu la benki hii litalipwa na huyu pia, linaweza ingia kwenye wasia wako?
Unaweza elezea madeni yako na mali yako. Kumbuka kuna madeni, kuna liabilities, maloni nilizochukua ukapeana taratibu vile zitalipwa. Kuna KRA, kuna mnyama jamaa aitwa KRA atembea kila mahali yule. Madeni ya serikali, ushuru. Ndiyo jambo la kwanza mtu anapofariki, ile estate ama yale mali ya marehemu, lazima kwanza ushuru wa serikali uweze kutolewa. Madeni ya benki na zile liabilities ziko pale ziweze kutolewa. Wale wenye madeni waweze kupata yale mali. Kama yule aliandika ile wosia hakuelezea juu ya vile madeni yake kwa raia na madeni yake kwa makampuni na madeni yake kwa ushuru wa taifa, basi yale ndiyo yatakuwa mambo ya kwanza kufanyiwa ugavi. Baada ya hapo, yaliyosalia, yale mazalio, net estate itagawanywa kulingana na will, kulingana na zile percentage. Kama hakupeana, mara nyingine mtu anaweza peana will, ile mali ikitolewa ushuru, madeni, inapatikana kwamba ule jamaa aliyefariki akisema kwamba yeye property zake ni bilioni 300, ana madeni bilioni 400. Kwa hivyo bado anadaiwa milioni 100. Kwa hivyo itategemea kama kweli ana mali ama ni mtu aliyekuwa ule tunayemuita anajifanya eti yeye ana mali na hana chochote.
Shukran sana, ni kushukuru sana Wakili Danstan Omari kwa kuchukua muda wako kutuweza kutuelimisha na kutufunza kuwa mwalimu wetu wa sheria kila siku ya Jumanne hapa kwenye runinga ipendayo ya KTN News. Kumbuka kwamba unaweza kuzungumza nasi wakati wowote kuhusiana na masuala haya, kuuliza swala ama pia kuuliza mada ambayo ungetaka tuizungumze na wakili hapa naye aweze kuichanganua. Mimi ni Suleiman Yeri, sina muda wa kuweza kukaa zaidi ya hapa kwa sababu ni wasaa ambapo nafaa nimpishe mwenzangu Mary Kilobi kumradhi, aweze kuletea taarifa zetu za KTN leo. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na jioni njema.